Duniani wanaadhimisha kifo cha Yesu Kristo msalabani. Kufuatana na taarifa za Injili 4 katika Biblia ya Kikristo, Yesu alisulubiwa siku kabla ya Sabato, yani Ijumaa. Mahali pa kumsulubisha palikuwa kilima cha Golgota, kilichokuwepo wakati ule nje ya kuta za mji wa Yerusalemu. Kadiri ya Injili ya Mtume Yohane, kesho yake ilikuwa Sabato na pia Pasaka, jambo lisilotokea kila mwaka. Kwa sababu hiyo, wataalamu mbalimbali wameweza kukadiria ilikuwa tarehe 7 Aprili 30. Sikukuu hii haina tarehe maalum katika kalenda kawaida, ili hali utangulia Pasaka. Inafuata pia mabadiliko ya tarehe ya Pasaka pamoja na mapokeo yaliyo tofauti kati ya Ukristo wa Magharibi, yani Wakatoliki na Waprotestanti wengi, na Ukristo wa Mashariki, yani makanisa ya Kiorthodoksi na Wakatoliki wa Mashariki. Kuna tarehe mbili tofauti za Pasaka, na hivyo pia kila mwaka kuna tarehe mbili tofauti za Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu ni sehemu ya Jumaa Kuu linaloanza kwa adhimisho la Yesu kuingia mji huo, akishangiliwa kama mfalme wa Wayahudi, yani Masia au Kristo. Adhimisho hilo linafanyika mwanzoni mwa wiki, yani Jumapili ya Matawi. Ijumaa Kuu ni sehemu ya siku tatu kuu za Pasaka zinazoadhimisha mateso na kifo chake, yani Ijumaa, kulala kaburini, yani Jumamosi, na hatimaye kufufuka kwa utukufu, yani Jumapili, yani kuteswa, kuzikwa na kufufuka. Hapa Fratel Obadia Tembelea wa Jimbo Katoliki Rulenge Ngara anazungumza kwa uchache juu yaliyomo katika Biblia Takatifu kuhusu siku hii.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Ijumaa Kuu tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2019. Tafakari ya neno hili la Mungu inaongozwa na masimulizi ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kama yalivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 19 na aya ya 42. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Katika tafakari yetu, wazo kuu litakuwa kuinuliwa juu katika mateso. Wapendwa taifa la Mungu, leo ni siku ya Ijumaa Kuu ambapo kanisa zima duniani lipo kimya likiadhimisha fumbo kuu la kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, kifo cha msalaba, kifo cha aibu kwa ajili ya wokovu wetu. Tangu jana jioni Alhamisi mpaka Jumapili ya Pasaka, Mama Kanisa anaadhimisha mafumbo makuu ya ukombozi wetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Yapo maelezo mengi kuhusu Ijumaa Kuu, lakini haya ni kwa uchache tu. Tumsifu Yesu Kristo.